Matatizo nilikuja kuyapata upande wa pili baada nishabinjuka nyenge kati ya South Africa na Zimbabwe, Beitbridge. Baada ya kubinjuka nyenge, nilipoingia ubazi wa pili nilijikuta sina senti 5.
Mzigo wote umekata.
Ila hela nilikupo nayo wakati natoka Bongo, kwanza nilipandisha. Wakati natoka Bongo mpaka nafika Kapilimposhi nilikuwa nimepandisha.
Yaani hapo
Nilikuwa nimepandisha. Yaani kupandisha kwamba nilivyokuwa Bongo nilichange hela zangu kutoka shilingi kwenda kwenye randi. Kwa hiyo nikawa na pesa kadhaa ambazo ilikuwa kama randi 1500.
ndicho hela nyingi sana.
Ilikuwa hela nyingi. Kwa hiyo baada ya kusikia kama uko mbele kuna ushenzi unaweza ukakabwa ukachukuliwa hela yako ukaingia South Africa mtupu hivi na hivi, mimi nikapandisha ile hela. Kupandisha unakuwa unakwenda chooni, ile hela unaingiza sehemu za siri.
Kupandisha mzee wa kazi.
Kwa sababu ulikuwa huwezi kuweka hela mfukoni, kwa sababu ukiweka hela mfukoni watu wanakupekua kila sehemu yani. Unaweza kaingia ukapoteza kila kitu yani. Lakini mtu anapokupekua mifukoni kila kitu, anapokukuta una kitu anajua huyu ana kitu. Sema unapofika mbele, ukiingia kwenye garaji unakwenda zako msalani, unashusha, unakunjua kidosho, unatoa unachotaka kukitumia, unapandisha tena, unaendelea na safari.
Okay, Mnyamwezi bwana amekuja, hela yake alikuwa nayo lakini akaamua apandishe. Yaani hela yake ilikuwa kwenye utumbo, inacheza kwenye utumbo, anakwenda nayo, au sio bwana?
Wakati nakaribia kubinjuka nyenge, nikajua South Africa si hapo mimi nishaingia. Ikabidi nikaenda chooni kwa kuna garaji. Nikashusha hela yangu, nikaisogeza, nikaika chini ya kiatu. Nilivaa All Star hiyo siku. Sasa wakati niko kwenye nyenge tunatembea polini usiku, kulikuwa kuna, unajua Beitbridge jinsi kulivyo boda yake, wakati sisi tunapita ilikuwa kuna reli ya treni, kuna nyenge ambazo ni ndefu, alafu kwa kuna taa zilikuwa zinapiga kama kwenye kambi ya jeshi ambazo zilikuwa zinamulika. Zile taa zinafanya doria. Sasa sisi tulikuwa tunavizia zile taa, wakati zilikuwa zikienda hivi, sisi ndo tunabinjua nyenge tunapita. Zikirudi hivi tunakuwa tumelala kwenye nyenge. Zikihama tena kwenda ubazi wa pili tunatembea. Kwa hiyo katika zile mishemishe pale za kupita kwenye nyenge, mimi ile hela ikanidondoka yote.
Bwana.
Nimefika ubazi wa pili natafuta hela yangu siioni. Sasa mimi akili yangu nilikuwa najua ile pesa nilidondosha wakati ule mwanangu nipo naye pembeni kaichukua. Ikabidi nikaleta bonge la noma, toka tunagombana mimi na ule mwana njiani. Nilipofika Messina mimi nikawa sina senti 5. Sasa tukawa tunapiga hesabu hapa tutakwenda wapi sisi mpaka tupate hela kwenda Johannesburg. Tukaenda kwenye public phone ambao sehemu wanazopiga simu. Mimi nikatoa namba ya mshikaji ambaye mwenyeji wangu ambaye yupo huku, nikajaribu kumpigia. Nikawa kila nikimpigia jamaa simpati, kwa sababu nilikuwa sijui zile namba kumbe zilikuwa zina kodi yani. Mimi nilikuwa nazipiga kama zilivyo ile kibongo bongo, yani 078 what what, naipiga vile.
Wiki plus sijui.
Ile ki plus 27. Kwa hiyo kila nikijaribu kupiga jamaa simpati. Ikabidi tukatoka nje tukawa tunatafuta sasa mtu akutusaidia. Wakati tunatafuta mtu akutusaidia, ikatokea gari private. Ile gari ilikuwa gari ya polisi, sema sisi hatukujua. Jamaa walikuja, sisi tulikuwa tumesimama kwenye garaji. Wakapaki, wakaanza kutuulizia. Nyinyi mnakwenda wapi? Sisi tukamwambia tunakwenda Johannesburg. Johannesburg. Mna passport? Tukamwambia passport hatuna. Wakasema basi mtupe hela tuwapeleke Johannesburg. Mna kiasi gani? Sisi tulikuwa hatuna hela, tukamwambia bwana hatuna hela. Sema mimi wakati nimeingia kwenye ile gari nishakuwa siti ya nyuma na mshikaji, tumeingia kwenye ile gari. Mimi nikaangalia kwenye nyuma ya siti ya gari nikakuta reflector.
Oh, ya kizee ile.
Ile ambayo imeandikwa polisi nyuma ya siti.
Haya.
Kwa hiyo mimi nikamwambia mshikaji wangu, bwana hapa sisi tusha hapa tunarudi tena tulipotoka mjengoni.
Shang'oka.
Siku hiyo nimeenda maskani kwanza, picha nilianza kwanza nikangoa. Siku ya kwanza hiyo.
Haya.
Yani siku ya kwanza nilivyoingia kutana na mshikaji mmoja ambaye mwanangu alinifungulia mlango, nilikuwa disia nimegonga akafunga kutoka baharia.
Baharia huyo.
Akaniambia bwana mshikaji, kuna sister du bwana huyu hapa bwana wa Kizuluzulu bwana anakutaka. Mimi si nikajua mapenzi kama kibongo bongo. Yani ile mwanze kupeana namba za simu, mwanze kufuatiliana nini, mshikaji ananiambiaje hamna. Hapa barida tu kama vipi mwana chukua ufunguo nini, endelee magetoni. Siku hiyo hiyo nimeingia, yani siku hiyo hiyo ya kwanza nimeingia.
Roho mbaya hiyo. Bwana.
Mshikaji ananipa sister Duni, naondoka naye na kwenda mjengoni kwenda kumaliza show na tena. Sasa mimi nikawa sitaki kumuonesha mimi nafanya kazi wapi. Hata nauza mboga tena kwa ukamu.
Naona unauza mboga tena.
Sasa siku nimekaa golini, yule mdemu kaja kule golini ninapofanya kazi, ninapouza mboga kwa mama wa Kizimbabwe. Kanivalia kisketi kama huyu.
Alafu bi mkubwa anataka kukutuma.
Huu wa maana ni. Abi mkubwa kana chandao tu, yani nishazoea mahesabu unajua. Mimi nilivyomuona kuna kama kituo cha basi hivi nikajificha nyuma ya kituo, yani nilivyomuona anakuja ni naona da, bwana leo naaibika leo.
Yule demu akaja mitaa ile akanitafuta sana foka kuniona. Sema kwa nini nimuona afu nimebonyea. Hapo nitafuta akaondoka. Alipoondoka yule demu akaenda kumhadisia mshikaji. Eh bwana, nimeenda mpaka ile sehemu, sema mshikaji sijamkuta. Ah, basi poa. Niliporudi jioni mshikaji akaniambiaje? "Bwana, yule demu akanitafuta nimemuelekeza mitaa yako kule ni." Nikamwambia mimi nilimuona, nikamwambia mshikaji, niambia nilimuona, sema mimi nini nimebonyea. Ah, yeye akaniambiaje? Ah, hapa maisha hapa jinsi yalivyo, yani demu akishajua tu unafanya kazi, haijalishi kazi gani.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yako ya KazikaziTV, kipindi ni Traveler Boda to Boda. E bwana, naye kuendeshea kipindi hichi naitwa Emzona Classic, wengine wananiita Kazi Kazi, wengine wananiita Adam the First Man. Leo nimekuja maeneo ya Boysens hapa, umeona bwana, au unaweza nikasema kusini mwa Johannesburg, au si bwana, nimekuja kutembelea ndani ya studio ya Lockdown Studios, studio ya ndugu zetu, au si bwana, au ndugu yetu Mtanzania mwenzetu, mwanaharakati mwenzetu, au si bwana. Kipindi cha Traveler Boda to Boda tumekuja kufanya kipindi na wao ili tuweze kujua changamoto na harakati zao zinaenda vipi, au sio bwana. Kulia kwangu hapa nimekutana na mmoja kati ya wanaharakati au naweza nikasema founder wa studio hii ya Lockdown Studios, na kwa majina mimi namfahamu kwa jina moja tu la Hamedi. Brother, habari yako?
Salama bwana, habari yako naye?
Bwana fresh kabisa, naona mzee yani umewaka yani.
Ya, kama kawaida, si ndo zetu yani.
Nakubali sana. Bwana, hii style hii ni mamtoni kabisa hii. Au ni kibongo bongo hii?
Ah, hii ni mtoni yani. Hii ni mtoni straight. Haina kukatakata kona wala nini.
Nakubali. Nimependa sana ulivyovaa. Naomba utuambie majina yako na kwa nini studio yako kaita Lockdown.
Mimi naitwa Hamedi Salim, kwa jina la kimtaani unaweza kuniita Carbon Dioxide, na studio yangu inaitwa Lockdown Music Inc. Studio hii anza rasmi mwaka 2019 kipindi cha COVID-19.
Oh, okay.
Ya, ndo tukaanzisha studio ya Lockdown, tulikuwa tuko ndani tu yani, nje hatutoki yani.
Hapo alikuwa anapigwa mangoma tu.
Ya, baada ya hapo kilivyoisha kipindi cha COVID, watu waanza kufunguliwa kutoka nje, ndo tukaianzisha rasmi kwa jina la Lockdown Music Inc.
Okay. Dai bwana, noma sana. Yaani nimependa kwa sababu ya jina yani lilivyozaliwa, limezaliwa kipindi cha COVID-19 na studio mkaipa jina la Lockdown. Je, unataka kuniambia kipindi kile sasa mlipiga mikono kama mikono gani labda ambayo wewe unaikumbuka ambayo iliweza kutoka au labda bado haijatoka?
Hatukufanya mikono mingi, sema tulikuwa tunapiga mabiti tu ndani. Wanakuja washikaji wa kisauzi wengine wanapiga piga mabiti tu, lakini ilipofika hatua nikaona hata inabidi nimpate mtu kutoka nyumbani nimlete hapa aje asimame hapa fanye kazi kwa pamoja. Ndio nikamchukua Kise P nikamleta hapa kupitia Nash MC, aliniunganisha na Kise P nikamleta hapa, ndo mpaka leo nipo naye hapa studio.
Dai bwana, nakubali sana. Nimependa sana harakati zako kwa sababu unajua wengi wanapata pesa, umeona, lakini wanashindwa kuanzisha harakati, umeona. Na mimi nataka nijue tu wewe harakati labda umeanza kuzifanya tangia Bongo, yani harakati za music, au umeanza kuzifanya tangu umefika Kaburu?
Harakati mimi nimezianzia Bongo. Harakati mimi nilizianzia Bongo kabla sijasafiri. Na ilikuwa dream yangu kubwa mimi kumiliki studio, music studio. Kwa hiyo nilipofika South Africa katika harakati za kutafuta maisha, lengo moja wapo lilikuwa lazima nimiliki studio, afu ni studio ya kisasa kabisa. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nashukuru kama ulivyoona mwenyewe na umefika hapo unapoona. Nimefanikiwa kuwa na studio na maisha yanaendelea kama unavyoona.
Okay. Bana, mimi naweza nikasema tu ninakupa salute kwa sababu studio kweli ni ya kisasa na nimeweza kupata muda wa kuweza kuzungumza na producer, nimezungumza na Kado, umeona bwana, moja kati ya wasanii wakubwa ambao umewatoa nyumbani wamekuja hapa kwa ajili ya harakati tu. Nataka nijue sasa plani yako ikoje, ni wewe kuwa na label au yani, nataka nijue tu yani mpango wako uko vipi?
Sisi studio yetu ipo kwenye mifumo ya lebo. Kuna mameneja hapa, yani kama utakuja next time unaweza ukakutana nao. Watu hapa hapa wa South Africa ambao wao ndo kama mameneja hapa studio, na tukishirikiana na wakishirikiana na sisi wenyewe kwa pamoja. Kwa hiyo studio yetu sisi inakwenda kama lebo. Ila kama msanii anakuja hapa anachukua kipindi, tunaweza tukamwachia akachukua kipindi labda kwa masaa 5, masaa 4, akafanya shughuli zake, akalipa, hakuna tatizo. Sema lakini sisi wenyewe tunafanya shughuli zetu kama lebo.
Yani ukisema akichukua kipindi, yani mimi nilivyoelewa ni kwamba labda kuchukua yani time, yani ana kodi studio kwa labda masaa kadhaa, ndio hivyo.
Yeah, anakuja na producer wake. Lakini labda anataka muziki wake wa design fulani, anakuja na producer wake. Tunakaa naye chini tunaongea. Tukishakubaliana tunamkabidhisha studio, yeye anabakia studio. Sisi tunamkabidhisha kama ilivyo tu studio, sisi tunamwacha anafanya shughuli zake mpaka atakapomaliza.
Okay. Kwa hiyo kama msanii labda useme labda Rich Mavoko au labda Diamond Platnumz au Alikiba, kama labda anahitaji kuja kufanya production, una uwezo akalipia tu, yani kwamba airtime ya hapa nyie mnamwachia studio yeye pamoja na producer wake atakayekuja naye anafanya kazi. Ndio hivyo nilivyoelewa.
Yeah, tunafanya hivyo. Yaani yeye mwenyewe ataamua kama ataweza kufanya kazi na watu wa hapa au atakuja na producer wake, pia tunamruhusu, pia anaweza akafanya hiyo kitu.
Da bwana, hiyo moja kati ya fursa ambazo tunaweza tukaziona, umeona bwana, baada ya ndugu yetu Hamedi kusema okay, mimi nimepata hichi kidogo, acha nigawane na ndugu zangu. Opportunity hizo, mlango ndo huo, umeona bwana. Sasa Hamedi, mtu anaweza akataka labda kuja, umeona, yuko zake Tanzania, ni msanii labda, umeona, anataka kuja kufanya production hapa, yuko na studio, yuko na producer wake. Accommodation ikoje? Yani in terms of kwamba okay, mimi nakuja South Africa, labda nimeshikashawasiliana na nyie, anataka book studio, masuala ya makazi na nini, hiyo je, mnaweza mkasimamia?
Kwa masuala ya makazi hilo pia tunasimamia. Kwa sababu kama hapa kwangu, kama ulivyoniona hapa kwangu kuna kila kitu. Nyumba kama hivi unavyoona, na chumba cha wageni, kuna gari za kutembelea ukitaka. Kwa hiyo wote vinakuwa juu yangu mimi yani. Kwa kama msanii wangu umekuja kwangu, jukumu lote kwangu yani. Mahitaji yote muhimu huwa namaliza mwenyewe yani. As long umekuja kwa address ya Lockdown Music, utakuwa chini yangu kwa kila kitu.
Bana, shavu hilo, mdau kashafunguka. Yani sio kwamba maneno yangu, yani yeye mwenyewe ndo anazungumza vitu kama hivyo. Mimi nataka uniambie Hamedi, umeona, kabla hatujaingia in deep sana kwenye mambo ya studio, nataka uniambie tu story kidogo, ilikuwaje first time wewe kutaka kuja Afrika Kusini? Yani ulikuwa ulipata kama labda tuseme mzuka au ulipata feelings za wewe kuja Afrika Kusini kutokea kwa nani na safari ilikuwaje?
Mimi bwana nilipata mzuka wa kuja maisha haya, nilikuwa na marafiki zangu mtaani ambao walitangulia maisha haya. Kwa mshikaji mmoja anaitwa Bazuduli, ndo alonipokea maisha haya. Lazima nimpe vyeo vyake. Jamaa alinipokea mwaka 2003. Nikakaa Johannesburg kwa muda kama miezi mitatu hivi. Baada ya kuona hapa maisha sielewelewi, nikaenda zangu Cape Town. Nilikuwa na washikaji tena wengine washikaji zangu.
Sasa mi hapo nikukatishe kwanza, mimi nataka tuanze safari sasa pale nyumbani Bongo. Yani ulivyoanza kujitafuta ile mpaka ukasema okay, mimi na book kama ni gari, yani ilikuwa kwa vipi, alafu ndio utakuja sasa Cape Town.
Bongo nilikuwa napiga mitikasi ya kutengeneza dreads, hizi rasta dreads. Kwa hiyo nikawa na kichanga changa, kilivyotimia niliondoka. Nilikuwa mimi na mshikaji mmoja anatokea Temeke anaitwa Juli.
Okay, na wewe kwa hiyo ni mtu unatokea Temeke.
Mimi sitokei Temeke, mimi natokea Magomeni Mapipa. Mshikaji nilijuana naye, kuna mshikaji nilikutana naye Posta. Najuana naye siku nyingi. Katika kupiga story nikamwambia mimi nataka nijikatae hapa zangu bondeni nikajaribu. Akanambia da, kuna mshikaji wangu mimi mwenyewe anaitwa Julia anakaa Temeke, kama vipi nitakuunganisha, yeye mwenyewe pia anataka kuondoka lakini ajue ataanzia wapi. Na mimi nilikuwa mgeni. Kwa hiyo nilichofanya mimi niliomba tu address kwa washikaji, bwana safari vipi, nikaandika kwenye karatasi langu, bwana ukitoka kituo hiki unakuja kituo hiki. Basi nikaenda zangu Tazara na mshikaji, tukapanda treni mpaka Kapilimposhi.
Umepitia njia ngumu yani.
Mimi sikupita Mozambiki, mimi nilipita Kapilimposhi. Nilipopita Kapilimposhi nikabadilisha, nikashuka kwenye treni, tukapanda basi la kuelekea Alale. Nilipotoka Alale tukapanda basi la moja kwa moja kuelekea Beitbridge border. Tukashuka. Baada ya pale tukaulizia situation za pale, tukapata information. Ilivyofika usiku tukaenda tukabinjuka katika sikuja na passport.
Mkaruka nyingi.
Sikuja na passport kwa sababu passport nilikuwa nayo, sema ilikuwa haiwezi kufanya kazi kipindi hiko, lazima uingie na visa South Africa.
Hatuingii entry kama sasa hivi watu wanapokuja.
Sasa mimi nataka utupe ile mkanda, yani kwamba okay, ulivyotoka Bongo pale kulikuwa kuna changamoto gani au kulikuwa kuna utofauti gani kati ya Tanzania na hiyo nchi ambayo mliingia Zambia, si ndio?
Zambia, yes.
Nataka sasa unipe tambara pale, kwa sababu unajua kuna vijana ambao wanaangalia pale, wanamuziki pia, lakini wanataka wajue kwamba da, huyu bwana CEO amepita njia gani, yani wasijue kwamba yani kuna urahisi au kuna wepesi, yani vitu kama hivyo.
Zambia sikupata matatizo yoyote kwa sababu tulikuwa tumepanda treni tu. Sikupata matatizo yoyote. Matatizo nilikuja kuyapata upande wa pili baada nishabinjuka nyenge kati ya South Africa na Zimbabwe, Beitbridge. Baada ya kubinjuka nyenge, nilipoingia ubazi wa pili nilijikuta sina senti 5.
Mzigo wote umekaa.
Ila hela nilikupo nayo wakati natoka Bongo, kwanza nilipandisha. Wakati natoka Bongo mpaka nafika Kapilimposhi nilikuwa nimepandisha.
Yaani hapo tu. Bwana Baharia alipandisha huyu, ha?
Nilikuwa nimepandisha. Yaani kupandisha kwamba nilipokuwa Bongo nilichange hela zangu kutoka shilingi kwenda kwenye randi. Kwa hiyo nikawa na pesa kadhaa ambazo ilikuwa kama randi 1500.
Ndicho hela nyingi sana.
Ilikuwa hela nyingi. Kwa hiyo baada ya kusikia kama uko mbele kuna ushenzi unaweza ukakabwa ukachukuliwa hela yako ukaingia South Africa mtupu hivi na hivi, mimi nikapandisha ile hela. Kupandisha unakuwa unakwenda chooni, ile hela unaingiza sehemu za siri.
Kupandisha mzee kazi.
Kwa sababu ulikuwa huwezi kuweka hela mfukoni, kwa sababu ukiweka hela mfukoni watu wanakupekua kila sehemu yani. Unaweza kaingia ukapoteza kila kitu yani. Lakini mtu anapokupekua mifukoni kila kitu, anapokukuta una kitu anajua huyu ana kitu. Sema unapofika mbele, ukiingia kwenye garaji unakwenda zako msalani, unashusha, unakunjua kidosho, unatoa unachotaka kukitumia, unapandisha tena, unaendelea na safari.
Bwana, kwa mwanangu mtu asikuchukulie brother man yani anavyokuona hapa.
Sipo hivyo. Sipo hivyo bado unavyonizania. Kuna mambo mengi tu tumefanya ya michezo ya kuriski maisha tumefanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumefikia hatua kama hizi, tulipotoka ni mbali sana.
Bwana noma sana. Okay, Mnyamwezi bwana amekuja, hela yake alikuwa nayo lakini akaamua apandishe. Yani hela yake ilikuwa kwenye utumbo, inacheza kwenye utumbo, anakwenda nayo, au sio bwana? Ya, kwa hiyo yani nataka sasa uniambie, kwa hiyo pale mkafanikiwa mkapita ikawaje?
Nilipobenjuka nyenge baadaye nikasema kwanza, kabla sijabenjuka nyenge, wakati nakaribia kubenjuka nyenge nikajua South Africa si hapo mimi nishaingia. Ikabidi nikaenda chooni kwa kuna garaji. Nikashusha hela yangu, nikaisogeza, nikaika chini ya kiatu. Nilivaa All Star hiyo siku. Sasa wakati niko kwenye nyenge tunatembea polini usiku, kulikuwa kuna, unajua Beitbridge jinsi kulivyo boda yake, wakati sisi tunapita ilikuwa kuna reli ya treni, kuna nyenge ambazo ni ndefu, alafu kwa kuna taa zilikuwa zinapiga kama kwenye kambi ya jeshi ambazo zilikuwa zinamulika. Zile taa zinafanya doria. Sasa sisi tulikuwa tunavizia zile taa, wakati zilikuwa zikienda hivi, sisi ndo tunabinjua nyenge tunapita. Zikirudi hivi tunakuwa tumelala kwenye nyenge. Zikihama tena kwenda ubazi wa pili tunatembea. Kwa hiyo katika zile mishemishe pale za kupita kwenye nyenge, mimi ile hela ikanidondoka yote.
Bwana.
Nimefika ubazi wa pili natafuta hela yangu siioni. Ikabidi mimi na ule mshikaji likawa balaa njiani, ikabidi tuanze kuletana noma njiani, mimi na ule mshikaji Juli niliotoka naye kutoka Temeke. Mimi naambia mshikaji hela yangu umechukua yani. Yaani utakuwa umenipiga ndole tu hela yangu, yani sehemu nilipoweka umechukua wewe.
Kaitoa kwenye kiatu.
Sasa mimi akili yangu nilikuwa najua ile pesa nilidondosha wakati ule mwanangu nipo naye pembeni kaichukua. Ikabidi nikaleta bonge la noma, toka tunagombana mimi na ule mwana njiani. Nilipofika Messina ambapo ni Beitbridge na
Beti na kuja kwa
yes, pale Messina mimi nikawa sina senti 5. Sasa tukawa tunapiga hesabu hapa tutakwenda wapi sisi mpaka tupate hela kwenda Johannesburg. Tukaenda kwenye public phone ambao sehemu wanazopiga simu. Mimi nikatoa namba ya mshikaji ambaye yu mwenyeji wangu ambaye yupo huku, nikajaribu kumpigia. Nikawa kila nikimpigia jamaa simpati, kwa sababu nilikuwa sijui zile namba kumbe zilikuwa zina kodi yani. Mimi nilikuwa nazipiga kama zilivyo ile kibongo bongo, yani 078 what what, naipiga vile.
Wiki plus
Ile ki plus 27. Kwa hiyo kila nikijaribu kupiga jamaa simpati. Ikabidi tukatoka nje tukawa tunatafuta sasa mtu wa kutusaidia. Wakati tunatafuta mtu wa kutusaidia, ikatokea gari private. Ile gari ilikuwa gari ya polisi, sema si hatukujua. Jamaa walikuja, sisi tulikuwa tumesimama kwenye garaji. Wakapaki, wakaanza kutuulizia. Nyinyi mnakwenda wapi? Sisi tukamwambia tunakwenda Johannesburg. Johannesburg. Mna passport? Tukamwambia passport hatuna. Wakasema basi Mtupe hela tuwapeleke Johannesburg, mna kiasi gani? Sisi tulikuwa hatuna hela, tukamwambia bwana hatuna hela. Sema mimi wakati nimeingia kwenye ile gari nishakuwa siti ya nyuma na mshikaji, tumeingia kwenye ile gari. Mimi nikaangalia kwenye nyuma ya siti ya gari nikakuta reflector
Oh, kizee
ile ambayo imeandikwa polisi nyuma ya siti. Kwa hiyo mimi nikamwambia mshikaji wangu, bwana hapa sisi tusha hapa tunarudi tena tulipotoka mjengoni.
ng'oka
Wale jamaa wakatuchukua wakatuambia basi kuna sehemu sisi tunawapeleka nyinyi. Sisi hatukujua. Na wao hawakujitambulisha kama hao maaskari. Ila sisi tukashapata tulivyoangalia tulivyohisi tukajua hao wazee. Wakatuchukua wakatupeleka sehemu ndio tukakutana kama kempu wa Burundi, wa Kongomani, mataifa tofauti, wa Zimbabwe, tumewekwa sehemu. Tukalala pale siku nzima. Asubuhi wakaja migration. Baada ya pale walipofika migration, kila mtu akawa anapewa interview, anasema yeye ametokea nchi gani. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa sina pasipoti. Pasipoti yangu yani ilikuwa nimeipigilia yani. Walipotuuliza mimi nikamwambia mshikaji, sikiliza, sisi tuseme wabongo. Tukisema wabongo ujue kwa sababu sisi inajulikana nchi yetu ina matatizo ya kivita, tutarudishwa. Mimi nikamwambia mshikaji tuseme tumetokea Burundi. Alafu mimi wakati tangu natoka Bongo kuna mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Abu Best nyumbani kwao, akanitengenezea kadi ndogo ilikuwa inaitwa Karangamuntu ya Kirundi ya kikimbizi. Mimi nilipokuwa pale nimekamatwa, mimi nikaitoa ile pale kadi, nikaambia wale jamaa sisi hapa wa Burundi, wakatugea karatasi fulani ya siku 14, 14 days kuishi kwenye South Africa. Baada ya hapo twende Home Affairs tukapewe kibali cha ukimbizi. Basi sisi asubuhi wakatuachia wale jamaa. Sasa tukawa hatuna nauli ya kufika Johannesburg. Wakati tumetoka nje Messina tunapiga misele, tukakutana na jamaa mmoja Msomali. Tukamuulizia kadi yule Msomali, tukajitambulisha. Akawa anaongea Kiswahili, sema Kiswahili chake kikawa kama cha Kikenya. Tulivyoongea tukamwomba msaada, bwana sisi tumekwama hapa, tumetokea hivi na hivi na hivi na hivi. Yule jamaa akasema sikilizeni, mimi siwezi kuwasaidia. Msaada wangu mimi nimepanga hoteli hapa. Nilikuwa nikalale kwenye ile hoteli, sema siwezi kulala kwenye ile hoteli. Kwa hiyo cha kufanya ni nyinyi nendeni pale hotelini, chukueni ile pale city, mkadai ile pale pesa. Wakiwarudishia ile pale pesa, nyinyi mtaichukua ile pale pesa, mtaendelea safari. Tulipokwenda hotelini wakasema sasa hatuwezi kurudisha pesa kwa sababu jamaa kashalipa, na nyinyi pia mruhusiwi kulala hapa kwa sababu nyinyi sio mlolipa hii hoteli. Kwa hiyo ikawa hatuna jinsi. Tukatoka nje, tukawa tunapiga virungu. Yaani tunamsimamisha mtu, tunajitambulisha, bwana sisi tunataka tuende Johannesburg, hatuna uwezo hivi na hivi na hivi. Tukaunga unga tukapata. Ilikuwa kama kipindi hiyo kama randi 50 hivi kutoka Messina mpaka kufika Johannesburg kwa mtu mmoja.
kwa kichwa kimoja.
Kwa hiyo tulivyounga unga mimi na yule mwanangu tukapata hiyo hapo hela, tukaingia kwenye taxi na Wasomali, tukaomba Mungu. Tulipofika wakati tunakuja mbele mbele tukakutana na road block usiku. Wazee walipotushusha kwenye gari wakaanza kuuliza vibali, kila mtu na chake. Mimi nikatoa cha kwangu, nikaonesha, kwa sababu tulipewa karatasi za siku 14 mimi na ule mshikaji. Kila mtu akaonesha za kwake, na Wasomali mle na gari wengine walikuwa navyo kila mtu. Tukaendelea tena na safari. Tulipofika Ibro, yani Johannesburg, moja kwa moja ile taxi ikawa sasa inampeleka kila mtu anaposhuka.
Okay. Sasa mimi nataka nijue wakati ndo mnaingia Johannesburg pale, picha yako kichwani na mawazo yako, je, ilikuwa ndo vile vile?
Kwanza picha niliyokuwa naiona siku ya kwanza, hiyo picha ilinijia kwenye macho yangu mpaka leo sisahau, na nishawahadisia watu kibao, nishawagia story. Siku nilipovuka ile nyenge, nilipokuwa kwenye ile sheli garage ambapo wamekuja wale wazee, ile view nilikuwa naiona pale ile siku ya kwanza ilikuwa ni view ngeni sana kwenye macho yangu, ni kama vile wewe uangalie kitu cha HD yani. Nilikuwa kila ninachokiona naona kama kitu, macho yangu yalikuwa yanaonyesha kila ninachokiona kama kina shine kwenye macho ile siku ya kwanza yani. Hasa nikanajiuliza yani, huko napokwenda kutoka huko vipi? Wakati naingia na taxi naanza kuona watu wamelala nje. Asubuhi watu wamelala nje baridi. Nikaanza kuona, alafu nikaanza kuona sababu mimi nishakanyaga kwa sababu nishafika. Nikawa na address ya mshikaji. Mshikaji alikuwa anakaa mjengo mmoja kwa anaitwa Battle Court hivyo. Nikamwonyesha dereva kwenye taxi, bwana mimi nataka nishuke sehemu hii. Akaniambia mjengo siujui. Sasa nitakushusha Ibro, utaposhuka Ibro pale utaulizia, utampata mwenyeji wako. Akanishusha Ibro, nakumbuka mtaa wa Clem Street na Ediscover Ibro. Aliponishusha ule mtaa, niliposhuka mimi kipindi kile natoka Bongo nilikuwa na dread. Nikaona hata kutokana na nchi nishasikia hapa hiyo ukiwa kwenye mazingira fulani unaweza kukabwa. Nikavua kofia yangu, nilikuwa nimevaa kofia, nikavua kofia yangu mzura, nikaukunja nikautia mfukoni, nimebakia na dread. Ikawa toki niona hivi.
Huwezi kujua kama huyu jamaa fresh, kwa sababu ilibidi sana ni act ili ni
Kwa nini sasa ukafikiria kuachia dread?
nilijaribu kuachia vile kama hata mtu yoyote anakuja kuniona ajue kama huyu wa kitambo tu, mbona yani huyu wa muhimu anaonekana yani mpaka na mirasta hivi ni huyu wa muhimu. Kwa hiyo nilipojaribu vile, nilipovua ile kofia nikaenda mtaa wa kwanza ambapo Olivia Street, natafuta mwenyeji wangu. Ilikuwa asubuhi saa 12 baridi. Nikakutana na washikaji wamepaki gari afu wamekaa nje wanavuta vuta, wanakula bangi wamekaa nje. Nikawauliza washikaji, bwana mimi namuulizia mtu mmoja anaitwa Basduli. Wakana bwana hatumjui mshikaji. Nikamwambia
So wewe ulikuwa unataja jina la kinyumbani.
la kinyumbani. Na ndio jina lake ambalo hata huko anatumia mpaka sasa hivi huyo mtu. Kwa hiyo jamaa akawamjui. Wakanambia si mtu hatumjui. Nikamwambia basi sikiliza, mimi nataka umjengo unaitwa Batoni Koti. Wakanambia umjengo Batoni Koti mtaa sawa, tunauona mtaa hapo umeelekezwa ni Pretoria Street. Sema umjengo hatujui. Nikarudi nyuma, nikaja kuna sehemu moja panaitwa Summit Club.
Hillbrow hiyo.
Hivyo Summit Club. Nilipofika pale Summit Club mlangoni, mimi nilikuwa sijui kama pale, mimi nilijua labda mjengo tu anaishi watu. Kumbe pale mimi nilipofika kwenye ule mjengo, security akanizuia, akaniuliza unataka kwenda wapi?
Kuna madada poa pale na kila kitu.
Nikamwambia mimi nataka niingie ndani. Kwa sababu kuna mtu nataka nimpigie simu, nitoe namba ya simu mnisaidie nimpigie. Kwa sababu hata nje kwenyewe kuna baridi kali, afu nilipoingia nilikuwa sina jaketi. Mimi nilikuwa nimevaa fulana yangu njano nakumbuka hiyo siku. Na kofia yangu. Kwa hiyo jamaa akanambiaje? Waliniambia kama kuna kitu nakumbuka, waliniambia kama airtime hawana. Kwa hiyo nikawaelekeza, nikaonyesha address nataka niende, wakanielekeza. Nikaja hadi kwenye ule mtaa, nilipofika nikakutana na mama mmoja kwenye roboti ambao ukifika kwenye huo mtaa ndo unaingia kwenye ile gorofa. Yule mama akanionyesha, muona mjengo ule pale pale ndo maskani ya Watanzania, lakini saa hizi hawajafika.
Hiyo ilikuwa mida gani hiyo?
Ilikuwa saa 12 sana kwenda kwenye saa 1:00, kati mtaa ulikuwa Discovery na Pretoria Street kuna bucha. Akaniambia bwana ukifika pale, lakini saa hizi hawajafika. Nikamwambia basi mimi nina address hapa ya mjengo, namuuliza mwenyeji wangu. Akanambia basi ule mjengo unaoulizia ni huu hapo. Kwa hiyo nikaenda hadi kwenye ule mjengo, kufika pale nikakuta security. Kwa mida ya wageni kuingia bado, mida ya wageni kwa natakiwa uingie saa 4 asubuhi. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa nisubiri nje mpaka asubuhi. Lakini nilipofika pale nikamwambia security, bwana mimi namuulizia mtu mmoja anaitwa Bazuduli au Abduli anatoka Tanzania. Yule jamaa akanambia bwana kweli hapa umefika, mjengo ndo huu, lakini chumba kweli unachokisema iko, lakini Abduli tunamjua sisi atoki Tanzania, anatoka Kameruni. Nikamwambia basi poa, mimi nataka nikaonane naye huyo huyo Abduli anatoka Kameruni, mimi nataka nikaonane naye.
Mnyamwezi aliukataa uraia nini?
Unajua kipindi hiko tulikuwa tukiishi sehemu kila kitu chako kinakuwa cha uongo kutokana na maisha yenyewe tunavyo watu wakiishi. Yaani huwezi kumuelezea mtu ukweli wako sehemu kila kitu, yani unabidi ufiche vile vitu vingine. Kwa hiyo mimi kama nataka nimuone huyo Abduli Mkameruni. Nilivyokwenda nikagonga kwenye kile chumba, akatokea mshikaji akafungua mlango. Mshikaji hadi leo mshikaji wangu anaitwa Baharia. Alipofungua akaniuliza, wewe mboi vipi? Akaongea Kiswahili. Nikaona ndo atakuwa ndo hapa hapa. Nikamwambia mimi namuulizia Basduli. Yeye akaniambia ukimwona namjua. Nikamwambia nikimwona namjua. Wewe mwambie bwana kuna mshikaji wako anakuulizia, yani anaenda zake Cape Town, anataka kuonana na wewe. Kwa sababu nilijua nikisema nimetoka Tanzania, mshikaji anaweza asitoke ndani akanibonyelea.
Uliogopa kukataliwa hiyo?
Kwa hiyo nikamwambia bwana mwambie nakwenda Cape Town. Akamwambia bwana kuna mshikaji wako bwana anakuita. Anatoka zake yuko hapa kaingia, lakini anakwenda zake Cape Town. Yani ni mumu South Africa, sema anakwenda zangu Cape Town. Mshikaji alipofika, alipofungua mlango, aliponiona akaniambia, Hamidi vipi umeingia? Nikamwambia eh. Akaniambia da, bwana juzi tu nimeota kuhusu wewe kuja maisha yako na kuona. Akaniambia vile. Kwa hiyo mshikaji akaniambia vile, mimi nimepata hopo. Akanifungulia mlango nikaingia ndani. Tukaanza story za nyumbani nini, tukapiga piga story. Baada ya hapo wao wakaenda zao kazini, wakaniacha magetoni, mimi nikalala nini. Baada ya hapo tena wafotoka kazini nikaenda wakanionyesha maskani nini, kwa hiyo nikajumuika na washikaji nini, nikawa niko maskani.
Okay, tutaendelea. Mimi nataka nijue sasa magetoni ulikuta wanakaa watu wangapi, mazingira ya magetoni yalikuwaje? Je, ulikuwa unafikiria kitu kama hicho au ulikuta mazingira yako tofauti?
Mazingira sikufikiria kitu kama hiko. Nilikuwa najua labda mtu magetoni anaweza akawa, sema nilikuwa nishapata fununu tangu Bongo. Kwa sababu kabla sijaja maisha haya mimi nilikuwa nafanya survey ya kuulizia. Nikaambiwa kwamba magetoni walikuwa na sometimes inabidi muwe watu watatu, wanne ili muweze kuafford maisha ya kodi.
Kwa sababu kodi ilikuwa bei mbaya yani. Kipindi hiyo yani wao wanalipa kodi ile sehemu ilikuwa kama randi 3000 kwa sasa hivi. Randi 3000 ambapo kipindi kile hiyo randi 3000 ilikuwa ni hela nyingi sana. Kwa hiyo ni mimi nikawa nishajua kuna maisha ya kuchanga masuala ya kodi, kula labda naweza kitu kimetoka mjengoni, mkapika. Kwa hiyo mimi nilivyokuja kama vile nikawa nishajua. Kwa hiyo na yeye nilipofika akaambia unaposhaingia sema kama mimi nakaa na watu siwezi nikakuchukua tukakaa pamoja hapa. Kwa hiyo nitakuungia geto kwa mwana, utaunga sehemu. Kweli akaenda akaniungia sehemu moja, mjengo mmoja unaitwa High Point. Akaenda akaniungia pale kwa washikaji. Pale nikakutana na mshikaji mmoja anaitwa Otega Mbongo na mwana mmoja ambaye sasa hivi yuko Pretoria anaitwa Batoni. Walikuwa wanakaa geto moja. Akaniungia na mimi nikaanza maisha pale, washikaji wakaanza kunipa hope, sirudi nyumbani, si unajua maisha yenyewe bwana, nyumbani jinsi yalivyo inabidi ukomae. Ili kurudi nyumbani yani hakikisha mpaka umekuwa vizuri ndio unarudi nyumbani hivi na hivi hivi na hivi. Lakini wapo wengine ambao niliwakuta na wakarudi baadaye, mimi wakaniacha yani. Baada ya kuogopa, baada ya kuona maisha yenyewe hayaeleweki nini, wengine wakarudi nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa kama vitani, waliokaza wamekaza, walirudi wamerudi.
Sasa mimi nataka nijue kwa nini washikaji wakaanza kukwambia bwana kaza, yani kuna matambara gani ambayo uliyaona hapo katikati, au kuna vitu gani ambavyo vilikufanya ukataka kama ku lose hope mpaka washikaji wakaanza kukushauri, ah mwanangu kaza, ndio hivyo, ndio maisha ya kiwanjani.
Kukaza ilikuwa kwanza maisha yenyewe yalikuwa magumu. Yaani kwamba unaamka asubuhi saa 12 yani unatafutiwa ndao sehemu unakwenda kufanya biashara, yani unakwenda kufanya biashara kama hivyo. Kama mimi nilikuwa nafanya kazi sehemu moja, mama mmoja wa Kizimbabwe alikuwa ananirusha, alikuwa anauza mboga mboga hivi. Na sasa mimi unajua nimetoka kibongo bongo, nikaona sasa mimi kwetu bongo sijae kuuza mboga, afu nakuja maisha kama anauza mboga da. Kwa hiyo nikaa kile kitu mimi kama kinanipa hofu sana. Sema sasa washikaji wanakuambia ndio ushafika. Yaani hapa kinachoangalia upate ushaingia sasa utarudi nyuma huwezi yani.
Ushaingia baharia.
Kwa hiyo ikabidi mimi nikawa sina jinsi, kale naruka ile sehemu yani. Nikawa naruka ile pale sehemu fresh. Mama pale ananilipa kipindi hiyo kananipa randi 20 yani. Zama.
Yani padei
Per day randi 20 hiyo hiyo inabidi nile, randi 20 hiyo hiyo inabidi nilipe kodi, nichange kodi yani.
change kodi.
Kwa hiyo katika randi 20 ile pale mimi nikawa naigawa kwenye randi 20 ile pale. Kwa siku nakula randi 10, randi 10 naeka. Na hela tulikuwa tuweki ndani kwa sababu huwezi kuweka hela ndani kwa sababu ndani kwenyewe tunaishi masela na kwa mageto watu 4 5. Kwa hiyo hela inabidi unajipigilia yani. Yani unachukua hela yako sometime unakunja suruali unatoboa sometime, au kama una dundo nini kwenye kiatu unaipigilia, yani mpaka ile hela inakuwa inatibu.
Kiatu sasa inakuwaje? Kiatu kivui hicho.
Kiatu iko na kwa kivuli, kiatu iko na kivua muda wa kulala tu yani. Ukiamka tu asubuhi ujue umekipiga tena. Ila wewe unakuwa mwambii mtu yeyote kwamba kidosho chako kipo kwenye kiatu. Yaani wewe kidosho chako kinakuwa kwenye kiatu kinakuwa siri. Kwa hiyo ndio nikaa naishi hivyo. Sasa wakati kwanza siku ya kwanza wakati siku ile nilipoingia ujue, siku ya kwanza. Unajua mimi nimeingia hapa mdogo mdogo, alafu kipindi kile nimeingia ilikuwepo, nafikiri unakumbuka mshindi wa Big Brother kipindi kile alikuwepo mtu mmoja alikuwa anaitwa Mwisho Mwampamba.
Umeingia kipindi cha mwisho.
Sasa kipindi kile mimi nilikuwa na minywele yani. Ndio ile minywele yangu wakati nakuja nika nimesokota mirasta ile temporary kwa sababu ya safari. Kwa hiyo mimi nilipofika ile siku ya kwanza nini nikaenda maskani. Siku hiyo nimeenda maskani kwanza picha nilianza kwanza nikangoa siku ya kwanza hiyo.
Aya.
Yani siku ya kwanza nilivyoingia kutana na mshikaji mmoja ambaye mwanangu alinifungulia mlango, nilikuwa disia nimegonga akafungua kutobalia.
Baharia huyo.
Akaniambia bwana mshikaji, kuna sister du bwana huyu hapa bwana wa kizuruzuru bwana anakutaka. Mimi si nikajua mapenzi kama kibongo bongo. Yani ile mwanze kupeana namba za simu, mwanze kufuatiliana nini, mshikaji ananiambiaje hamna hapa barida tu kama vipi mwana chukua ufunguo nini endelee magetoni. Siku hiyo hiyo nimeingia yani siku hiyo.
Roho mbaya hiyo.
Yani siku hiyo hiyo ya kwanza nimeingia.
Bwana.
Mshikaji ananipa sister du nini naondoka naye na kwenda mjengoni kwenda kumaliza show na tena yule sister du sasa kama ndo
Akashakuona akajua labda huyu ndugu yake Mwisho Mwampamba ni.
hamna yani mshikaji alimwambia tu bwana mimi nimemkubali mshikaji yani hapa nataka niondoke naye, anamwambia
Sasa du mwenyewe nikakuelewa.
ya mshikaji anafikiri noma noma. Sasa mimi nikashangaa huku mbona tofauti na nyumbani, demu anakutaka afa anakutamkia kinoma noma kama hivi, anataka kuondoka naye. Nikaona basi poa. Nilipoenda juu nilivyorudi nikawa tayari ndio kama demu wangu. Sasa mimi nikawa sitaki kumuonesha mimi nafanya kazi wapi, hata nauza mboga tena kwa ukamu.
Naona unauza mboga tena.
Sasa siku nimekaa golini, yule mdemu kaja kule golini ninapofanya kazi, ninapouza mboga kwa mama wa Kizimbabwe. Kanivalia kisketi kama huyu.
Alafu bi mkubwa anataka kukutuma sasa.
Huu maana ni. Abi mkubwa ana chandao tu yani nishazoea mahesabu unajua. Mimi nilivyomuona kuna kama kituo cha basi hivi nikajificha nyuma ya kituo yani nilivyomuona anakuja ni naona da bwana leo naaibika leo. Yule mwakaja mitaili akanitafuta sana foka kuniona. Sema kwa nini nilimuona afu nimebonyea. Hapo nitafuta akaondoka. Alipoondoka yule demu akaenda kumhadisia mshikaji.
Bwana nimeenda mpaka ile sehemu, sema mshikaji sijamkuta. Ah, basi poa. Niliporudi jioni mshikaji akaniambiaje? Bwana yule demu alikuwa mtafuta, nimemuelekeza mitaa yako kule ni. Nikamwambia mimi nilimuona, nikamwambia mshikaji, niambia nilimuona, sema mimi nini nimebonyea. Ah, yeye akaniambiaje? Ah, hapa maisha hapa jinsi yalivyo, yani demu akishajua tu unafanya kazi, haijalishi kazi gani.
As long as unaingiza hela.
As long as ile kazi ni ya hela, yani yeye ajali kwanza ndo anapenda. Mshikaji akaniambia vile. Basi aliponiambia vile mimi nikawa free, demu akawa akinichimbukia kwenye goli nini pale, mimi sina cha kujificha. Ndo nikaa kwenda hivyo yani. Baada ya hapo nikafanya kazi kwa yule mama nikaacha. Baada mama nikaona kama anilipi fresh, sometime nikaona ngoja niache hapo. Nikapata sehemu nyingine town, kuna mshikaji anaitwa Ngosha. Wabongo wengi wa zamani wanamjua yani mitaa Pavilion yani. Pavilion zamani pale. Wabongo wengi wanamjua pale katikati alikuwa mtu mzima mmoja na rasta hivi anaitwa Ngosha. Mtu wa nafikiri alikuwa Msukuma yule mshikaji. Alikuwa na goli lake hilo na keki anauza vikombe. Kwa hiyo mimi yule jamaa alinichukua pale akaniambia bwana kama vipi? Njoo golini kwangu huku. Tena huyo Otega ndo alinipeleka kwa Ngosha. Mshikaji amekuwa na kanege kimoja. Akanipeleka kwa Ngosha, nikanaruka pale kwa Ngosha. Nika jamaa ananipa shilingi 25. Yaani nilipotoka nilikuwa napo 20, nilipokwenda nimeongeza 5.
Panda tano.
Lakini hela hiyo hiyo kimeki unaiona hela hiyo unapata, unalipa kodi na unakula. Kwa hiyo nikana kwenda pale, jamaa ananituma nini, napanga panga vile vyombo nini kwenye mtaa. Nikashazoea, yani ukawa ushazoea maisha na nikawa sina mawazo tena kutaka kurudi nyumbani yani. Kwa sababu nishapewa hope.
Au limepanda tena.
Alafu nikawa na akili kwamba nikirudi nyumbani yani, washikaji zangu walokuja huku yani, mimi watanichukuliaje yani nimerudi nyumbani yani, Hamedi kalegeza nikarudi nyumbani yani. Mimi nikaona mimi ngoja nikaze. Nikakaza nikawa kwenye lile goli pale sasa nafanya kazi, lakini mimi mwenyewe bado nikawa kuna washikaji wananiita, washikaji zangu Cape Town, bwana Hamedi njoo huku. Njoo huku. Sema nikamwambia basi mimi nitakuja, ngoja kwanza ninaunga unga. Sema mshikaji alikuwa ananitoa fresh, sometimes ananitoa anakupa zingine randi 30, lakini kitambo hiyo hela nyingi. Kwa hiyo kwa sasa hivi randi 30 nikuzungumzia ilikuwa kama 150 kwa sasa, maisha sasa hivi yani. Lakini kipindi hiyo ilikuwa hela nyingi. Kwa sababu mimi kwa kipindi hiyo katika randi 20 ninayolipwa nilikuwa nachukua randi 5 nanunua maziwa madogo, randi 5 nanunua biskuti fulani zinakaa randi 2 zinauzwa shilingi randi 1, zilikuwa zinakaa 4. Kwa hiyo mimi katika ile pale randi 10 ile nakula asubuhi, nakula na usiku. Kwa milo nilikuwa nakula milo miwili, mchana nilikuwa usili kwa sababu nilikuwa siwezi kula mchana. Yaani au nichague nile mchana, asubuhi niache nile mchana. Usiku nikirudi na wanangu magetoni tunachangishana watoto Magomeni ambao tunakaa geto moja. Tulikuwa tuna geto zima tunaishi wenyewe yani kina Macho, kina Pazi, kina Chibeka, tunaishi geto moja watoto Magomeni geto letu. Kwa hiyo nikawa usiku tukirudi tunachangishana. Mwenye randi 3, mwenye randi 2, kinatoka mjengoni tunakula mjengoni kwa sababu tulikuwa hatuwezi kula take away kipindi hicho. Kwa hiyo tukawa tunakwenda hivyo.
Bwana. Kama unavyosikia au sio bwana, huyu hapa ni CEO, hii hapa ni studio yake au sio bwana, mwanaharakati huyu ameanza kuuza mboga, amekuja ameuza vikombe na mpaka sasa hivi malengo yake yamekomaa, umeona bwana. Hatumii madawa kama unavyomuona, yuko mtu fresh, unamuona anang'aa. Sasa je, alivyoingia kipindi hicho ilikuwaje? Tuendelee na story ndugu yangu. Ha?
Nikaa pale golini kwa yule jamaa na komaa komaa kwa Ngosha. Ngosha naye ananipa hope, bwana kaza. Unajua watu wengi kwa wakati mimi ninavyoingia, kwa sababu nilikuwa nimeingia mdogo. Watu wengi kwa wakiniona ni mtu anaona bwana mtoto mdogo tu handsome kama hivi ataweza kukaza kweli huyu. Na mimi kile kitu kinifanya mimi nikaze sasa kutokana na zile kauli za wale watu yani. Mtoto yupo anaonekana kama laini laini, huyu ataweza kukaza huyu.
Soft soft.
Ataweza kukaza huyu.
Hajui baria amepandisha njiani huko.
Mimi nikasema wacha mimi nikomae ili niwaoneshe kwamba mimi naweza kukaza. Nikakaza. Nakumbuka siku hiyo kwa mara ya kwanza nimekaa ndo namuona Brenda Fassie kwa macho yangu yani. Anapita mtaa wa Ilof na keki. Watu wamestuka, bwana Brenda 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 Brenda. Ndo namshangaa pale namwangalia yani. Kumbe ndo Brenda Fassie. Akatoa randi 10 kwenye kipochi. Kuna watoto wawili walikuwa wanamkimbiza wadogo wadogo wa shule. Napouza mimi ndao ya pili hapo. Wanauza mawigi, mademu wa Kimozambiki. Brenda Fassie akaenda kwenye ile sehemu akachukua wigi kama la afro hivi anataka kununua. Watoto wakajaa pale, Brenda Brenda. Brenda akatoa randi 10 akawapa watoto wa shule. Ndio namuona Brenda pale namshangaa, afu kipindi hiyo ndio yuko yote yani. Namuona Brenda kwa mara ya kwanza. Ndio hivyo.
Ah, bwana noma sana.
Kwa hiyo sasa maisha yako yakawaje baadaye tena ukaingia mpaka yani kulikuwa kuna kitu gani ambacho kilikupush wewe uweze ukatoka Johannesburg ukaenda Cape Town, na Cape Town maisha yalikuwaje?
Mimi kwenda Cape Town nilikuwa na wanangu. Na mwanangu alikuwa anaitwa Dallas. Au Msomali jina jingine yani. Yule alikuwa na udugu naye. Yaani yeye na mimi mama mdogo na mkubwa. Akanambia Hamidi kama vipi? Sogea Cape Town yani. Cape Town kazi zipo zipo huko. Basi mimi nikajichanga changa nikaenda nikapanda train Park Station 2003 inaenda 2004 nikapanda train nikaelekea Cape Town. Nilipofika Cape Town mshikaji akaja akanipokea. Kanipokea na begi langu yani. Kwa na begi langu la nguo ambazo unajua kipindi kile ukiingia ni wana ile unajua hapa mara katoa jaketi kukupa magetoni kwa kugia nguo kwa kugia dundo unajua ile yani. Kwa hiyo mimi nikana begi langu yani. Mshikaji akaja pale station Cape Town akaja akanipokea akachukua begi langu. Sasa hapo ndo nakwenda, hapo sasa ndo nakwenda kukomaa sasa hapo. Yaani hapo ndo nakwenda ujeshini sasa kamili. Mshikaji akapokea begi langu, tukawa tunatembea mdogo mdogo, tumetoka station mimi na yeye, mvua inanyesha nyesha hivi jioni jioni. Tumekuja tulipanda treni tukashuka kwenda kituo, tukaanza kutembea kwa miguu, tunakwenda sehemu moja panaitwa Hanover Park. Kuna makaladi, maeneo ya makaladi. Alafu sisi tulikuwa tunakaa, tunapokwenda kwa mshikaji Lansdowne. Anakaa sehemu inaitwa Lansdowne, ila Hanover Park na Lansdowne ni karibu. Kwa hiyo tukawa tunakuja na mshikaji nini, tunapiga story, ananipa hope na yeye nilipokutana naye, mwanangu ushaingia usikonde. Hapa ndo mpango mzima hivi na hivi hivi na hivi. Kanibeba begi langu. Tumekwenda tumekwenda tumekwenda. Mimi najiuliza, sasa kunapokwenda huko vipi? Kwa sababu unajua kila unapotaka kwenda unajua unakuwa una picha yake, lakini sasa ile picha ukiiona pale, ile picha inakuwa tofauti. Tumekwenda tumekwenda kufika njiani mshikaji. Yaani tunakuja kama mwisho wa mwezi ulikuwa ile pale. Tunakuta kuna kitanda, ni kitanda, sofa vimetupwa chini. Yaani vimetupwa na watu wenye ambao wamevichoka vile vitu. Mshikaji ananiambiaje? Narudi hapa, ananiambia mshikaji yani. Mimi najiuliza unarudi vipi? Ananiambia narudi. Yale pale mavumba ananiambia mshikaji. Lakini mimi nikitazama vile vitu anaona mbona havina hazi, mshikaji ananiambia narudi. Nikamwambia poa. Wakati ananiambia tunarudi tunatembea kama miguu mitatu minne. Akavua lile begi ambalo kaja kunipokea nalo mgeni lile. Akanipa lile begi mimi nilishike. Akaniambia ulishike lile begi. Akarudi akaenda kulibeba kile kitanda. Sasa akalibeba kile kitanda afikina maji, afu najiuliza tutalala vipi maisha haya? Anabeba kitanda kama hivi yani. Hiki Hamidi mbona fresh ananiambia. Nikamwambia basi poa, akakibeba kitanda nini? Mpaka magetoni. Kufika magetoni nini kitanda kile kile tulichokiokota kitanda kile kile. Kakitandika afu tukawa tunakilalia sasa.
Aya.
Yaani ilikuwa tushazoea, yani kwamba ni maisha yale pale tena hapo tushazoea. Nilipotoka Joburg nilikuwa sijui na nywele zangu sijui ndefu sijui nikonga sijui nilikuwa najiona kama mwisho wa mpamba. Nilipofika huko kwanza kitu cha kwanza zile nywele kwanza nikaziona kama mzigo kwanza kichwani.
Cape Town hiyo.
Kwanza nikanyoa zile nywele yani. Nikawa sasa nilikuwa navuta ndiyo ndumu lakini sio ile sana yani. Sasa nilipofika kule sasa imebidi sasa nibadilike sasa. Ili ni mechi na wenzangu inabidi niende nayo sawa yani. Ndio vile kwa ikawa kikitoka kila mtu mmoja na bomba lake na mimi mwenyewe kama nishazoea mazingira yale pale, naamka asubuhi na kwenda kazini, nazingatia kazini yani nakwenda. Nikaa nimepata kazi Shell Garage yani. Nikaa nalipwa mshahara kwa wiki yani randi 350 kwa wiki.
Aya.
Hapo ndo kwa mara ya kwanza ile hela mimi naiona nyingi, kwa sababu ile hela mimi nilikuwa naiona nyingi kwamba nalipo 350, ile hela 350 nalipa kodi na bado dosho nabakia nalo jingi, naweza nikaenda dukani nikanunua nguo nayotaka nikavaa. Sema sasa mimi nika Cape Town kuna kazi nyingi kipindi hiyo. Mele kazi ikawa hainitoshi. Kwa hiyo kwa siku nikanafanya kazi hizi mbili yani. Nafanya kazi ya kubeba zege, naondoka na makaladi na kwenda nje ya mji huko. Baada nikishatoka kazini yani na knock off pale kazini nikishamaliza muda. Kuna kibaki kinakuja cha makaladi kinachochukua wafanyakazi ambao wanataka kwenda kupiga deiwaka. Tunakwenda kwenye kazi za ujenzi. Na maana nikiingia shift ya usiku natoka asubuhi pale Shell Garage kutia mafuta. Asubuhi mimi siendi mjengoni kulala kupumzika kwa sababu nimekesha usiku mzima. Mimi pale napanda ile baki na kwenda kwenye ujenzi kwenda kubeba zege. Kuna sehemu moja panaitwa Musing Bag. Na kwenda huko kwa wazungu. Kwa hiyo nikana kwenda kule na komaa na beba zege, matofali nini, namsaidia jamaa, jioni jamaa ananilipa. Nikitoka jioni sasa shift yangu kazini tena uko tayari.
Wewe sasa kulala ulikuwa unalala masaa mangapi?
Kulala unalala kazini tu sometime, wewe usingizi wenyewe unavizia tu sometime, magari hamna, unajua usiku mkubwa baridi kali pale garage, gari haziingii sheli. Wewe pale ndo unapata nafasi unalala kidogo. Kwa hiyo ibidi nifanye kazi mbili kwa siku moja. Yaani kwamba nihakikishe kidogo zile pale kijisumni ndio nakiona yani. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo yani. Yaani kwamba naamka natia mafuta, nimerudi kidogo gari hamna, nasinzia sinzia na washikaji hivi, nilikuwa washikaji nilikuwa nafanya nao kazi wa Kenya, wa Kongo sehemu moja. Kwa hiyo ikawa asubuhi labda nje kile kibaki cha babu yangu mmoja wa Kikaladi, huyo mzee anakuja, tunaingia kwenye baki, tunakwenda zetu kwenye kazi nyingine. Jioni akinirudisha, mimi naondoka na uniform zangu. Nikishaingia kwenye baki la yule babu, uniform zangu za garaji sizichafui, nazikunja kwenye kibegi, nabaki na nguo zangu za kawaida za nyumbani. Namsaidia yule mzee yani. Yule mzee jioni anarudisha kazini tena pale. Kwa hiyo nakuwa naunganisha yani. Siku nikichoka nakuwa nampigia simu yule mzee, bwana mimi leo bwana nikitoka kazini, leo usinipitie. Kwa hiyo nakuwa nipitie, mimi nakwenda zangu magetoni na kwenda kulala. Kwa hiyo kule magetoni sasa kukawa yani
Hata ukai sana yani.
sky sana, lakini sasa Jumapili mimi tunapata nafasi pale magetoni ndio tunakuwa, kwa sababu washikaji wote kwa wanafanya kazi. Alafu Cape Town ni kwamba ilikopo kipindi kile sisi tupo Cape Town, tulikuwa zile kazi unakwenda kuuliza kwenye kampuni, yani kwenye makampuni haya, kwenye viwanda, yani unagonga geti, security anafungua, unamuuliza bwana mimi nataka ajira. Bwana subiri, anakwenda kuongea na bosi, bwana kuna mtu kaja anataka kazi. Mnakwenda watu wawili watatu, ikiwa mavumba yako wewe. Bwana ipo nafasi ya mtu mmoja, mmoja anaingia. Wewe ndio unakuwa pale. Ukiwa soma mavumba yako unaendelea na safari, unakwenda tena kutafuta kazi sehemu nyingine.
Geti lingine.
Unagonga geti nyingine, unaomba kazi mpaka unapata kazi. Kwa hiyo ndio tukawa tunaishi maisha yale yani. Hasa unakuta mtu Bongo anakuambia South Africa watu wote sijui wanafuta madawa, hamna. Kila mtu ana maisha yake. Sasa South Africa ukitaka maisha yote unayapata. Yaani ukitaka maisha sijui ya unamba namba unayakuta, ukitaka maisha ya gentleman utayapata. Vyovyote unavyotaka kuishi hapa utaishi yani. Yaani ukitaka kuishi kibosi utaishi kibosi, ukitaka kuishi kinyonge utaishi kinyonge, vyote vile yani.
Sasa mimi nataka kitu kimoja tukiweke sawa, kwa sababu kutokana na experience yako, unaonaje watu kuvuta bangi Afrika Kusini na inatokana na nini? Inatokana na hali ya hewa, inatokana na usela tu?
Kwanza South Africa bangi ni kawaida, bangi wanavuta mpaka mabosi hapa. Bangi haichukuliwi ni kesi kubwa sana kama unavyoona labda nyumbani au vipi. Hapa bangi unamkuta mtu yuko ofisini, polisi wako na gari, yani wamevaa uniform, wako kwenye magari yao sometime. Una ndani ya gari zao mule sometime yani unakuta yani wanavuta bangi wenyewe yani, yani kawaida yani. Lunch time unamkuta mtu yani kwamba kawaida.
Ni hali ya hewa hiyo.
Ni kutokana na hali ya hewa na mazingira yao walivyokuchukulia, kwa sababu hapa kuna vilevi vya kila aina. South Africa ukizungumza bangi yani kama kilevi cha mwisho kinaonekana tu yani. Lakini kuna vilevi vya kila aina. Kwa hiyo mtu asimchukulie mtu kama South Africa mtu fulani anavuta bangi yule muuni. Huku bangi mtu yeyote anavuta. Yani kwamba ni bangi yani haichukuliwi kesi kubwa.
Yaani imepitishwa hata na serikali.
Imepitishwa sana na serikali, kwa sababu nakumbuka hata mwaka juzi sisi tulikwenda kwenye show ya Onyx. Walikuja Onyx kufanya show hapa South Africa, New Town. Yani Onyx wenyewe walisema kwamba katika nchi walizowahi kufanya show duniani South Africa ndo nchi ya kwanza walisema. Stick Finger anasema South Africa ndo nchi ya kwanza nimefika navuta bangi afu polisi ananigongea naye anavuta. Sijawahi kuona kavaa uniform. Polisi kavaa uniform afu anamgongea mtu anayevuta bangi. Stick Finger anasema kaona South Africa kwa mara ya kwanza kwamba yani yeye anavuta bangi, alipomwona polisi akaona kama nina msala, lakini polisi alipokuja akamgongea akampa kavuta, wakawa wanaendelea na story. Kwa hiyo sio kilevi ambapo kama sisi nyumbani watu wanavyokichukulia. Hata kesi zake unakuta mtu kapata tatizo hivi, yani kwamba polisi sometimes anaweza kukukuta sengine labda pengine unavuta bangi akakwambia tu sengine wewe tupa hiyo ardhi, yani
Au usivute tu kwenye public.
public yani inaweza kawa kama hivyo. Kama bahati yako mbaya atakuletea uzushi tu. Lakini yani sio kesi kubwa ukasema yani kama watu Bongo unavyosikia mtu kafungwa maisha huko sijui na hivi kwa kesi ya bangi. Kwa hapa yani watu wanachukulia ni kimoja ya kilevi, ambapo ndio maana kuna baadhi ya maduka hapa yanauzwa kabisa, maduka yana leseni yani. Unakuta kabisa duka limeandikwa kabisa bwana hapa kunauzwa bangi, kuna keki, kuna biskuti za bangi, kuna kila kitu yani. Yaani kwamba sio kesi ukasema kila mtu akushangae kwa sababu ni kitu cha kawaida tu.
Ah, bwana noma sana. Sasa mimi nataka nijue tu harakati zako na mpaka kutoka Cape Town, yani kwa kiufupi tu ili tuweze kupata sasa kujua plani za studio yetu ni nini. Harakati zako zilikuwaje ukatoka Cape Town tena ukaja tena kufungua studio?
Mimi kutoka Cape Town nilitokea moja kwa moja, kwanza nilitokea jela. Yaani kuto kwenda Cape Town tena yani. Yaani mimi nilisafiri, kuna sehemu nilienda yani. Siwezi nikasema labda sehemu gani.
Kwa hiyo nikapata balaa katika hilo sehemu. Tulikuwa watu watatu. Kwa hiyo tukaenda jela maeneo ya Witbank. Kwa hiyo nilivyotoka mimi jela nikawa naona Cape Town kama nitaenda tena kupoteza muda. Na washikaji zangu wengine wa Joburg hapa walikuwepo, washikaji zangu ni kina Beka Rasta. Waka Hamidi kama vipi, yani bakia tu hapa hapa, yani komea hapa hapa Joburg, kwa sababu Cape Town jinsi ulivyorudi yani umerudi umebadilika tofauti na ulivyoondoka Joburg hapa.
Sio tena baby boy kama kipi, yani umeenda kule umekaza.
Yani nimerudi nimekomaa komaa, hata mimi yule sina yani ile yani unajua msela yani suruali navaa yani katakundu inaning'inia kwenye magoti yani kipindi hiki.
Mazege sio mchezo.
Yani kama nimevurugwa, unajua mtu ambaye hataki kuona mtu anaona kabisa bwana Cape Town kwenye ndio kwa hivi rafiki yangu. Kwa hiyo ile nikaona ngoja mimi nikomae hapa hapa. Kwa hiyo nilivyorudi tena baadaye nikaona ngoja nibadilishe upepo, nikabakia Johannesburg. Ndio niko Johannesburg, naishi hapa hapa, ndio mpaka leo unavyoniona nipo hapa. Watoto watano.
Hata hapa hapa na mbongo na mzawa au ndio yule mzulu wetu.
Yani na watoto bongo na mmoja hapa na wanne. Hapa na mtoto sema watoto watano, kila mtoto na mama yake. Yani bongo na mtoto mmoja nimezaa na bongo, na hapa na watoto kila mtoto na mama yake yani. Sema wote nawaangalia fresh, kila kitu fresh.
Kubali mzee, najua wewe si mwanaharakati, alafu vile vile Mnyamwezi, kwa hiyo lazima watoto wana nasi. Yule mzulu wetu kwa ilikuwaje? Mimi nataka nijue.
Yupi?
Yule wa mwanzo yule ambaye alikuwa kie.
Yule bwana yule, kuna siku nilikutana naye. Yule wa kwanza asema nimekutana naye kisha kuwa mshangazi yani.
Kwanza.
Yani kisha badilika. Sasa unajua lakini kingine nakutana naye mimi alikuwa na umri kama singine miaka 18, 16. Sema nimekutana naye, kuna siku nilikutana naye sema kama kisha kuwa kama mshangazi. Yaani kichokuwa pale kwamba mimi mwenyewe nikimuona tu ile sometime namuungia nini story, tunapiga story, tunakumbushana zile story za zamani, basi naishia hivyo yani. Sema namuona ni kuitwa Palisa, ninamuona sometime. Na yeye akifika kama vile Zepeli siku ile sometime ananiulizia, bwana Hamidi siku hizi bwana huko hayupo, yuko sema eneo fulani, basi napata salamu tu kwa washikaji basi.
Bana, mimi nataka sasa utupe tu yani labda ushauri kwa kijana yoyote ambaye labda anaangalia anataka kuja Kaburu, au sio bwana? Ni kitu gani ambacho wazingatia au ni mazingatio gani wewe yalikufanya mpaka leo hii umeona bwana umeweza kusimama, umeona umekuwa na production kama hii na mambo yako mengi yanaenda?
Kwanza kuna kitu kimoja sijakupa, mkasa mmoja ulinikuta, sijai kukupa huo mkasa. Kuna mshikaji mmoja anaitwa Mchebe, anakaa town. Huyo mshikaji nilikuwa mimi jioni wakati nimeingia, nikishatoka kwenye misele yangu jioni, na kuwa nakwenda kwa huyo Mchebe. Mchebe alikuwa mshikaji mmoja mtu mzima mmoja, alikuwa rafiki kwa brother yangu. Kwa hiyo mimi nikawa nakwenda kwa yule Mchebe jioni, yani anakuwa ananipa upo, Hamidi kaza bwana, usirudi nyumbani bwana yako mai hivi na hivi. Ila nilikuwa nikienda pale kwa sababu alikuwa na goli lake, alikuwa anawarusha watu. Mimi nilikuwa siendi pale kwenye ile, nilikuwa simkuti. Kwa hiyo nilikuwa nikifika pale namsubiri. Sasa kuna siku nimekwenda kwa yule Mchebe namsubiri pale chini pale mitaa ya Boxer. Wakati nimemuuliza mshikaji akaniambia bwana Mchebe anakuja, wewe msubiri hapa chini. Nikaa nimesubiri Mchebe namsubiri, pembeni kuna mshikaji anauza goli, anauza sigara nini. Nikaa namsubiri yule Mchebe. Mara ikatokea kigofu. Ile gofu imekuja moja kwa moja kafunga breki, niposimama mimi namsubiri yule Mchebe baridi. Nimekaa nje. Waliposhuka wakashuka watu wana mabomba watu watatu. Na demu mmoja analia. Hiyo siku sisahau mpaka leo. Wale jamaa waliposhuka walikuwa kama makaladi makaladi hivi. Wakanifesi mimi straight sehemu nilipokuwepo pale, wakanifuata mimi wakawa wametoa mabomba, wananipointi mimi kwamba mimi nimemchukulia yule pale dada yao, nimemkaba ile sehemu niliposimama mimi. Kumbe ile sehemu niliposimama mimi ametoka kukabwa mtu kama dakika 5, mimi sikujua. Mimi nikasimama sehemu ile ile. Wale jamaa walipokuja wakanifesi mimi. Yule dada sasa ambapo alikuwa kakabwa na kaja na wale jamaa analia. Dada akanikataa kwenye ule umati wa watu wale jamaa. Yaani anasema bwana huyu sio. Wale jamaa wamenishikilia mimi bango. Yule mshikaji akakaa pembeni, akaja akaingilia ile kesi, akafuata jamaa akamwambia huyu sio, huyu mgeni kafika sasa hivi. Ndio mimi nilikuwa manusina yangu pale, nimeponea pale. Lakini yule dada kama angetoa go ahead tu siku ile, mimi hata leo yenyewe nisingekuwepo.
Kwa sasa hao masela walikuwa ni wazee au walikuwa ni masela, yani ni watu tu ambao wamekuja na bomba zao?
Wale inaonekana yule dada alivyochukuliwa akaenda kuwafuata ni kama soma bahasha zake atakuwa ni kaka zake. Kaja nao kwenye kigofu yani. Kwa hiyo kwa wamenizunguka wametoa mabomba afu wananipointia mimi yani. Yule dada yule pale dada analia afu dada kila kiniangalia dada ananikataa katika lile group yani. Kwamba bwana huyu hakuwepo. Huyu hakuwepo.
Yule jamaa pembeni akaja kunisaidia. Akamwambia yule jamaa kafika sasa hivi. Kwa hiyo jamaa kama wanaondoka lakini bado kiu chao kama ni imefika yani.
Mind yani.
Ndio nikaponea hivyo sehemu ile pale yani.
Unakufa hivi hivi kaburi wewe.
Sasa kitu kidogo kaburu unakufa sekunde tu yani watu wanakusahau. Nishazika watu wengi yani. Nishazika washikaji kibao yani washikaji zangu kabisa. Mimi wakati naondoka Bongo sijawahi kuona maiti mboe. Sijawahi kabisa kuona maiti. Yani mimi kwanza nilikuwa najiuliza wakati nakuwa yani itakuwaje siku nikienda kuiona maiti yani. Lakini nilipofika South Africa nimeona maiti nyingi, maiti nyingi sana.
Gomba kibao Hillbrow kule.
Yani nikikuhadisia watu ambao nawajua mimi ambao wamekufa maisha haya ni wengi mno ambao ni washikaji zangu wa damu. Ina maana kama ningekuwa niko na roho nyepesi hata mimi mwenyewe nisingeweza kuwepo mpaka sasa hivi yani. Na bado nipo na sina mawazo ya kurudi nyuma. Yani mimi naendelea kuwepo. Lakini nishazika watu wengi ambao nishawaona kwa macho yangu, nishakwenda Monchwali sio mara moja, sio mara mbili yani. Lakini Bongo sikuwahi mimi kuiona maiti, hata familia yangu sikuwahi. Ila South Africa kwa sababu mimi nilikuja tangu mdogo naziona maiti mpaka nilipofikia hivi leo nilipofikia kwamba siwezi kushtuka swala la kuiona maiti. Nishaziona nyingi. Na wajua ambao wameuawa nishawaona sio mara moja, sio mara mbili. Na hata nikikutajia idadi yani siwezi kuwamaliza, wengi mno kuanzia Cape Town mpaka hapo unaponiona hadi leo. Kwa hiyo unakuta watoto wadogo wadogo tunakutana nao sasa hivi wanakuja na mambo ya namba sijui 32 45. Kwanza tunaona washachelewa. Yani tunaona washachelewa.
Umepoa yani.
Kwa sababu sisi tunakuja kipindi kile mambo hayo kwanza hakuna, watu tunafocus kwenye kutafuta hela. Hatufocus kwenye mambo ya namba. Mimi nashangaa sasa hivi nakuta watoto kwenye Facebook mtu anaposti namba 32 sijui 45. Yaani ukifanya vitu kama vile kwa South Africa kwa sasa hivi kwa magodfather wa zamani tunakuona kama unapoteza muda. Kwa sababu hivyo vitu kwanza havipo hapa, havifanyi kazi. Utamuoneshia nani namba hapa Mbongo? Utamuoneshia wewe namba. Kwa hiyo ni vile ni vitu ambavyo havina maana. Wanakuja tu watoto kama hivyo wametoka Bongo, sijui wao ndio Panya Road, sijui namba 45, sijui 62. Hapa si havifanyi kazi. Wala tuzitambui yani. Na wala tuelewi yani. Kwa sababu sisi hapa tuna focus kwenye
Na kwa sababu hata hivyo kama mngekuwa mna namba nyie sasa hizi namba zenu zingekuwa hata 100 na ngapi yani, kwa sababu tayari mshakutana na masekeseke kibao.
kwanza hatukuja kufuata namba, kwa sababu kama tungetaka namba kuzifuata, wapo walioamua kufuata maisha ya namba ndio, lakini kila mtu kaja hapa South Africa kuja kwa malengo yake. Kila mtu kaja kwa malengo yake. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia kwamba South Africa kuna maisha yote unayotaka kuishi. Vyovyote unavyotaka kuishi hapa utaweza kuishi. Ukitaka maisha ya namba namba haya utaishi maisha ya namba namba. Ukitaka maisha ya kutafuta hela utatafuta hela maisha haya. Ukitaka maisha yoyote utayapata. Kwa hiyo hiyo ni choice yako kwamba niishi vipi. Kwa hiyo wala wameamua kuishi vile, wacha waishi vile, sisi tumeamua tuishi hivi, wacha tuishi hivi. Ndio maisha yetu yalivyo.
Bwana, kipindi ni Travellers BODA2BODA kama unavyosikia, umeona bwana. Tuko na mdau